Popote pale ulipo rafiki, na kukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo ili kuweza kusikia kile ambacho tumeandaliwa. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa maneno mengine, mafundisho ya Neema na Kweli yametengenezwa makususi kwa ajili ya kukupatia maarifa wewe ili uweze kufika mahali ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini kwamba yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Hivyo basi, kama pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, ni dhahiri kabisa kwamba unatakiwa ufanye juhudi na bidii katika kuhakikisha kwamba unaishi kwa imani. Maana Biblia inasema wazi kabisa kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ni nani? Mwenye haki ni mtu aliyezaliwa mara ya pili. Mwenye haki ni mtu aliyeokoka. Mwenye haki ni mtu aliyemkiri Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na ndio maana basi, kwa kutambua umuhimu huo, tumetengeneza vipindi vya Neema na Kweli kwa ajili ya wanafunzi wa Kristo, ili kuwawezesha wao, ili nini? Ili wao waweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kuenenda kama Kristo, ili waweze kumfurahisha na kumpendeza Mungu katika maeneo yote ya maisha yao. Hivyo basi rafiki, ninakupa hongera na nakwambia tu usisahau kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakishiriki pamoja nami katika maombi kwa ajili ya kuombea vipindi vya Neema na Kweli, pamoja na wasikilizaji wa Neema na Kweli, pamoja na mkono wa Bwana kuwa juu ya wale wote ambao wamekusudiwa kuhudumiwa kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Pia anasema asante kwa ajili ya wale wote ambao wamefanya maamuzi ya kuwa partners wa huduma. Asante kwa kazi yenu njema. Asante kwa vile ambavyo mnajitoa kwa hali na mali ili kuhakikisha kwamba kazi hii ya ufalme wa Mungu inasonga mbele. Kumbuka tu hii kazi sio ya mtu mmoja. Hii kazi ni ya kwangu mimi na ni ya kwako wewe, na tunaifanya kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaendelea na somo letu linalosema kwamba baraka ya Abrahamu na maisha ya Mkristo, na moja kwa moja basi tuende kwenye Wagalatia mlango wa 3, nitaanza mstari wa 7. Na nikukumbushe tu katika vipindi vitatu vilivyopita nilikuwa najaribu kuonyesha kwamba niseme hivi, ili baraka ya Abrahamu ije katika maisha ya Mkristo ni lazima huyu Mkristo awe mwenye haki. Tarudia tena, ili baraka ya Bwana ifanye ije katika maisha ya mwanadamu, ili baraka ya Abrahamu itende kazi katika maisha ya mwanadamu, ni lazima huyu mwanadamu awe ni mwenye haki mbele za Mungu. Bila wewe kuwa mwenye haki mbele za Mungu, baraka ya Bwana haiwezi kuja katika maisha yako. Baraka ya Bwana haiwezi kufanya kazi katika maisha yako. Kwa hiyo kigezo pekee kitakachosababisha, kitakachoamua kama baraka ya Bwana, yaani baraka ya Abrahamu itakuja katika maisha yako ama haitakuja katika maisha yako, ni haki. Haki ni nini? Haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari au kasoro ya aina yoyote. Kwa kama una kasoro ya aina yoyote katika maisha yako, kama una dosari ya aina yoyote katika maisha yako, kama una hitilafu yoyote katika uhusiano wako na Mungu, hutakaa uweze kupokea baraka ya Bwana, hutakaa ubarikiwe, hutakaa uone baraka ya Bwana inafanya kazi katika maisha yako. Sasa najua wengine wanaanza kupanic kwa sababu mwalimu bwana tutwanga torati. Najua. You see? Lakini hiyo ndio standard ya Mungu. Sasa hii haki tunaipataje? Hii haki tunaweza kuipata kwa njia mbili. Tunaweza kuipata haki kwa imani iliyoelekezwa kwa Yesu Kristo, ama ngoja nisaishe. Hii haki tunaweza kuitafuta kupitia haki inayopatikana, sorry. Hii haki tunaweza kuitafuta kupitia imani kwa Yesu Kristo, ama hii haki tunaweza kuitafuta kupitia torati, sheria, amri 10 au matendo ya sheria. Yote ni kitu kimoja. Tunapozungumza torati, Tunaposema sheria, tunaposema matendo ya sheria, tunaposema amri 10, tunaposema juhudi binafsi, tunazungumzia kitu hicho hicho kimoja. Kwa hiyo kuna njia mbili ambazo mwanadamu anaweza akajaribu kuzitumia ili kupata haki mbele za Mungu. Njia ya kwanza ni imani kwa Yesu Kristo. Njia ya pili ni sheria, torati au amri 10 au matendo ya sheria au juhudi binafsi. Ni kitu hicho hicho kimoja. Sasa baada ya kusema hayo, kwa maana hiyo basi haki inapokuja katika maisha ya mtu inafungua mlango kwa baraka ya Bwana kuja na baraka ya Bwana kutenda kazi katika maisha ya huyo mtu. Sasa baada ya kusema hayo, nataka tusome Wagalatia 3, tutaanza mstari ule wa 7, tutasoma mpaka mstari wa 12 ili tuweze kuchambua hii haki inayoleta baraka. Nasema hivi: fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. 8 anasema, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Kwa hiyo anasema njia ya kwanza ni haki inayopatikana kupitia imani kwa Yesu Kristo. Ninapokuwa na imani yangu iko kwa Yesu Kristo, napewa zawadi ya haki, na hii haki inafungua mlango kwa baraka ya Bwana kuja katika maisha yangu na kutenda kazi. Njia ya pili ni ipi? Kuanzia mstari wa 10. Anasema, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na torati haikuja kwa imani, bali atendaye hayo ataishi katika hayo. Kwa hiyo anasema kuanzia mstari wa 10 hadi wa 12, anasema njia mbadala ya kupata haki, yani mbadala wa imani katika kutafuta haki, ni matendo ya sheria au torati au sheria. Na anasema wazi kabisa, hakuna mwenye mwili anayeweza kuhesabiwa haki mbele za Mungu kwa kutegemea amri 10, kutegemea sheria au kutegemea torati. Sasa swali la msingi linakuja ni hili: kama hivyo ndivyo ambavyo Mungu anasema, mbona tumeona Waisraeli kwa jinsi ya mwilini, mbona walikuwa wamebarikiwa? Mbona walikuwa ni watu waliostawi sana? Mbona ni watu ambao katika maeneo karibu yote duniani wao ndo wanaongoza? Katika utajiri ni wao, katika teknolojia ni wao, katika elimu ni wao, katika mambo ya matibabu ni wao, katika yani kila nyanja karibu zote wametawala hawa Waibrania, Wayahudi, Waisraeli. Na wametawala, tunafahamu ni kwa sababu ya baraka ya Bwana inayotenda kazi katika maisha yao. Sasa swali linakuja, kama hivyo ndivyo na neno linasema kwamba ili baraka iweze kuja katika maisha ya mtu ni lazima huyu mtu awe na haki. Na haki inapatikana aidha kwa imani kwa Yesu Kristo au haki inapatikana kwa torati au sheria. Na Mungu amesema kwamba hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Swali linakuja, hawa Waisraeli wamebarikiwaje wakati Mungu anasema hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki kwa sheria? Je, Biblia inajipinga? Ukweli ni kwamba Biblia haijipingi rafiki. Hawa Waisraeli nao wanajua hilo. Wanafahamu kwamba kwa matendo ya sheria hawawezi kupata haki mbele za Mungu, na ndio maana wakawa wanategemea mfumo wa kutoa dhabihu. Ndio maana Mungu akawapa njia mbadala. Baada ya kuwapa, nikuonyesha kipindi kilichopita pale Mlima Sinai, baada ya hawa jamaa kupewa amri 10, tena tukajikumbusha tena Kutoka 20, nianze ule mstari wa 22. Ukisoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 17 wamepewa amri 10 zile. Sasa mstari wa 22 anasema hivi, Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hivi, ninyi wenyewe mmeona ya kuwa nimenena nanyi kutoka mbinguni, msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu msijifanyie. Utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako, kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Sasa nisikilize kitu rafiki. Pamoja na kwamba Mungu aliwapa amri 10, hizi amri 10 ambazo baadaye zikaongezeka zikawa sheria 613 ziliwasaidia katika kuendesha maisha yao kila siku.
Ngoja nikwambie, hizi sheria 613 zilikuwa zimegawanyika katika mafungu matatu. Fungu la kwanza lilikuwa linahusiana na uhusiano kati ya Mwisraeli na Mungu. Ndio fungu la kwanza la hii sheria. Fungu la pili ilikuwa linahusiana na uhusiano kati ya Mwisraeli na Mwisraeli. Na fungu la tatu la sheria lilikuwa linahusiana na uhusiano kati ya Israeli na watu wa mataifa. Kwa hiyo hizi sheria ambazo zilianza 10 zikaongezeka zikafika 613 ziliwasaidia katika maisha yao kila siku, lakini walikuwa hawawezi kuzitunza, walikuwa wanazivunja. Sisi wengine tunasahau kwamba Waisraeli walikuwa wanaishi duniani. Leo hii hapa Tanzania tuna sheria zinazotuongoza, lakini kuna watu wanavunja sheria kila siku. Kama uamini, nenda barabarani, tafuta trafiki walipo, alafu kaa hapo pembeni wakuta wako na tochi, uone kitu wanachofanya. Kuna wengine watapita speed, watavunja sheria. Kwa hiyo sheria zilikuwepo, lakini watu walikuwa wanazivunja. Na kwa maana hiyo neno linasema kwamba ni lazima utunze sheria zote. Usipotunza sheria zote, maana yake ni kwamba laana inakuja juu yako. Anasema amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika sheria ayafanye. Kwa hiyo Mungu akawatengenezea utaratibu. Akajua kabisa haya majamaa kutunza sheria zangu hawawezi. Kwa hiyo Israeli walikuwa hawabarikiwi kwa kutunza sheria, walikuwa wanabarikiwa kupitia dhabihu. Sasa hatuna muda wa kuongea katika kipindi hichi ama somo hili, lakini kueleza tu haraka haraka. Ukienda kwenye kitabu cha Lawi utaona Mungu anaelezea utaratibu jinsi ambavyo dhambi ilikuwa inashughulikiwa. Kuhani mkuu alikuwa anakwenda anaingia kwenye hema ya kukutania. Anaingia akiwa na chetezo ambacho kimeweka uvumba ambao anazungushia pale ili Mungu asije akamuue. Alafu baada hapo anachukua damu ya dume la ng'ombe. Hii damu ya dume la ng'ombe ilikuwa ni kwa ajili ya kuhani mkuu na familia yake. Kwa hiyo anaweka kwenye kiti cha rehema. Alafu baada ya hapo anachukua damu ya kondoo, ambayo hii damu ya kondoo ilikuwa ni kwa ajili ya taifa zima la Israel, nayo anaitoa. Na huu mchakato ulikuwa unafanyika mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo kuhani mkuu akishafanya, Israeli wote wanajua kwamba kwa mwaka mzima laana iko mbali na sisi, kilichoko juu yetu ni baraka. Kwa hiyo baraka ya taifa la Israeli ilikuwa inakuja kupitia dhabihu ambazo zilikuwa zinatolewa, madume ya ng'ombe pamoja na kondoo, ilikuwa inapitia wanyama. Damu ya wanyama ndio ilikuwa inasababisha watu wabarikiwe, ndio ilikuwa inasababisha taifa la Israeli wabarikiwe. Israeli hawakuwahi kuwaza hata siku moja kwamba wanaweza wakabarikiwa kupitia sheria. Maana yake wanafahamu siku walipopewa amri 10 pale mlima Sinai, siku hiyo hiyo ndio walizivunja. Musa akiwa mlimani anapewa amri 10, wana wa Israeli wanawatengeneza ndama chini, wanavunja amri ya kwanza. See? Hata yule kijana alikuwa tajiri alipokuja kwa Yesu akaweka mbwembwe, akasema mimi nimezishika amri zote tangu utoto wangu. Bwana Yesu anaambia kauze mali zako zote uwagawie maskini kisha unifuate. Yule bwana mdogo anaondoka kwa huzuni. Biblia inasema kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Maana yake nini? Bwana Yesu anasema uweze kumtumikia Mungu na mali. Kwa hiyo bwana mdogo pamoja na kwamba alikuwa anajidai anatunza sheria, lakini ndani ya moyo wake alikuwa anaabudu mali. Alikuwa anaabudu Mungu mwingine. Na ndicho ambacho Mungu anawaambia Israeli hapa, msijifanyie miungu ya fedha au ya dhahabu. Kuna watu wangapi leo hii wanaabudu fedha, wanaabudu dhahabu, wanaabudu mali? Maana fedha inawakilisha hela za matumizi ya kila siku na dhahabu inawakilisha utajiri. Tuna watu wangapi? Kuna watumishi wangapi mnanisikiliza sasa hivi mnanipinga, mnasema mimi ni wakuzimu, mimi sijui nadanganya watu, wakati wewe mwenyewe unapenda fedha kuliko maelezo. Unafanya maamuzi kwa kuangalia fedha, unafanya maamuzi kwa kuangalia tamaa. Tuna watumishi wangapi wameshafanya danganya wakina mama wajane, wameuza nyumba afu wakala hela wao. Kuna wangapi mmeshinikiza washirika wenu wasilipe ada za watoto wawaletee hela kwenye kazi ya Bwana, alafu mkaacha watoto wako nyumbani, alafu ninyi mkajinufaisha. See, Mungu wako maana ni fedha na dhahabu. Sasa usikae unabisha tu, kwa tukubaliane uweze kupata maarifa. Israeli hawakubarikiwa kwa sababu ya kutunza sheria. Hakuna mwenye mwili anayeweza kuhesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna mwenye mwili anayeweza kutunza sheria zote 613 pasipo kuzivunja. Ni Yesu Kristo peke yake ndiye aliweza. Kwa hiyo walikuwa wanatoa hizi dhabihu. Kwa wao walikuwa wanategemea damu ya ng'ombe na kondoo. Kasome Waebrania mlango wa 9 na Waebrania mlango wa 10, utaelewa hiyo kitu. Sasa unaweza ukaanza kupata picha, inawezekanaje una mtu kama Solomoni ambaye alikuwa ana wanawake chungu mzima, ana wanawake 1000, Na ukisoma Biblia, Solomoni akaanza kuabudu na miungu ya hao wanawake. Ilikuwaje Solomoni anaendelea kukaa kwenye baraka mpaka siku ya kufa kwake? Unawezaje ukaelezea Daudi? Daudi alikuwa na wanawake naye kama utitiri. Inawezekanaje? Alikuwa anabarikiwaje? Maana ni dhahiri kwamba alikuwa hatunzi sheria, anazivunja. Si? Kwa hiyo namna pekee ambayo Mungu alikuwa anaweza kuwabariki, kwa kuwa Mungu ni mwingi wa rehema, Mungu ni Mungu aliyejaa upendo, Mungu ni Mungu aliye mvumilivu, maana yake ni kwamba alitengeneza njia ya kupitia dhabihu. Kwa hiyo kama ambavyo wao wana wa Israeli walikuwa wanategemea damu ya ng'ombe na mbuzi ili Mungu aweze kuwabariki, leo hii sisi tuliozaliwa mara ya pili tunategemea Yesu Kristo na damu yake ili kubarikiwa na Mungu. Tunaenda sawa sawa rafiki? Kama ambavyo Israeli walikuwa wakitegemea damu ya madume ya ng'ombe na mbuzi na kondoo ili waweze kubarikiwa, leo hii na sisi tunategemea Yesu Kristo pamoja na damu yake ili kubarikiwa na Mungu. Nje ya Yesu Kristo, Mkristo hawezi kuwa katika baraka. Na ndio maana kwa sababu hiyo, tuende kwenye Waefeso nilikuonyesha. Waefeso mlango wa kwanza, nitaanza mstari wa 3 mpaka ule wa 4. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa hiyo anasema kwa kuwa mimi na wewe tuliozaliwa mara ya pili tuko ndani ya Kristo, tumeunganika na Kristo, tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Na nilishafundisha huko nyuma kwamba mtu ni roho, ana nafsi, anakaa ndani ya mwili. Anasema, nitarudia tena, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye, yani yeye Kristo, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake, na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. 7, katika yeye, yani Kristo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa hiyo anasema tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya msamaha wa dhambi tulioupata kwa sababu ya wingi wa neema ya Mungu. Sasa angalia mstari wa 3 na 4. Mstari wa 3 na 4 anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. 4, kama vile alivyotuchagua katika yeye Kristo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Sasa nisikie, tunazungumza habari ya baraka kufanya kazi katika maisha yako hapa. Nikakwambia kinachozuia baraka ya Bwana isifanye kazi katika maisha ya watu ni ufahamu mbovu. Biblia inasema tulipozaliwa mara ya pili tumezaliwa tukiwa tumebarikiwa tayari. Anasema na tumebarikiwa kama vile ambavyo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu Mungu alituchagua ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Sasa wengine wakisoma mstari kwamba watu watakatifu, watu wasio na hatia, wanatafsiri vibaya. Ngoja nikueleze anachomaanisha hapa. Anamaanisha nini anaposema alituchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake? Kumbuka, ni unakuwa mtakatifu na unakuwa hauna hatia ni mbele za Mungu, sio mbele za wanadamu. Kwa sababu mhukumu wa walio hai na wafu ni Mungu kupitia Yesu Kristo, sio nje ya hapo. Kwa hiyo sehemu ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa usiwe na lawama, usiwe na hatia, uwe mtakatifu ni mbele za Mungu. Sasa sikiliza hichi kitu. Anasema alikuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, wewe uwe mtakatifu na usikuwa na hatia. Sasa wengi wakisoma hivyo wanadhania kwamba kwa kuwa Mungu amenichagua natakiwa nifanye juhudi sasa niwe mtakatifu nisiwe na hatia. Sicho anachosema. Ngoja nikupe lugha nyepesi ya kuelewa hicho anachokizungumza. Ni kama vile ambavyo unasema hivi, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu Mungu alimchagua Huruma Gadi awe mwanaume. Kwa hiyo nilivyozaliwa nilizaliwa mwanaume. Sina na naweza kulifanya ili niwe mwanaume. Nimezaliwa mwanaume, nimejikuta mwanaume, kwa hiyo naishi kama mwanaume na inaenda kama mwanaume. Tunakwenda sawa sawa. Sasa vitu vingine vinaanza kufanya kazi unapokuwa umekuwa mtu mzima. Sikuzaliwa na ndevu, lakini leo hii na ndevu.
Tunakwenda sawa sawa. Sikuzaliwa na mvi. Leo hii mvi zimeanza kupiga hodi. Kwa sababu gani? Zinaletea utukufu. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo ni kama vile ambavyo wewe unasizikana wewe ni mwanamke ama msichana. Maana yake ni kwamba ulipozaliwa Mungu alikusudia kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu kwamba utakuwa msichana ama utakuwa mwanamke. Kwa hiyo ulivyozaliwa ukazaliwa mwanamke. Hakuna lolote lilolifanya uwe mwanamke. Vivyo hivyo basi anasema kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu Mungu aliamua kwamba wewe utakapozaliwa mara ya pili uwe umezaliwa umebarikiwa, lakini mbili, uwe ni mwenye haki, uwe ni mtakatifu usiyekuwa na hatia mbele zake. Kwa hiyo kitu pekee ulichofanya ni kutia imani yako kwa Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo, si ngoja nikwambie rafiki, hata mwanaume anajidai kupaka lipstiki na kuvaa gauni, hatusemi ni mwanamke, tunasema lile lidume linaenda kama jike. Ama mwanamke anayetaka kuidai ni mwanaume, anataka kuzungumza kama tunasema angalia jike dume yule. Si maana yake nini? Maana yake ni kwamba haikuondolei wanamke wako, haikuondolei wanaume wako. Hata ukijaribu ukasema kwamba mimi si. Tunaona kama Marekani huko na nchi za Ulaya wanakubali ushoga. Mwanaume anaolewa na mwanaume mwingine. Mimi sijawahi kuona mambo ya kipuuzi kama haya. Yaani hata uhitaji akili nyingi sana. Wewe fikiria tungekuwa wanaume wote watoto wangetokea wapi? Maana ni kwamba kizazi kingeisha. Kwa hiyo anasema kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, mimi na wewe tulichaguliwa na Mungu tuwe ni watu waliobarikiwa, tuwe ni watu ambao ni watakatifu na wasiokuwa na hatia mbele zake. Hiyo iliamuliwa kabla ya dunia haijaumbwa. Na hivyo tulivyozaliwa mara ya pili, tukazaliwa tukiwa watakatifu, watu wasio na hatia na watu ambao wamebarikiwa katika baraka zote. Na hii ni kwa sababu ya imani yetu tuliyoelekeza kwa Yesu, sio kwa sababu ya kitu kingine chochote. Ni kwa sababu ya Yesu Kristo na damu yake. Kama ambavyo Israeli walitegemea damu ya ng'ombe na mbuzi ili kubarikiwa na Mungu, vivyo hivyo na sisi leo hii tuliozaliwa mara ya pili tunamtegemea Yesu Kristo na damu yake kubarikiwa. Na uzuri ni kwamba tulipozaliwa mara ya pili tumezaliwa tayari tumeshabarikiwa. Tulipozaliwa mara ya pili tumezaliwa tukiwa watakatifu, watu wasio na hatia, mawaa wala lawama mbele za Mungu. Kwa hiyo hatuna lolote tunaloweza kulifanya. Rafiki, huna lolote unaweza kulifanya ili kuongeza utakatifu wako, wala huna lolote unaweza kulifanya ili kupunguza utakatifu wako. Huna unaweza kufanya ili kuongeza haki yako, wala huna unaweza kulifanya ili kupunguza haki yako. Haki yako na utakatifu wako umeupata kwa sababu ya imani yako iliyo kwa Yesu Kristo. Sasa kinachotokea nini? Kwa kuwa wewe ni mwenye haki na wewe ni mtakatifu, automatically matendo yako sana yanakuwa ni matendo ya haki na matendo ya utakatifu. Si hayaanzi matendo kwanza alafu unafuata haki na utakatifu. Unaanza haki na utakatifu kwanza unaopata kupitia imani kwa Yesu Kristo. Baada ya hapo ndo anafuata matendo ya haki na matendo ya utakatifu. Na kwa maana hiyo baraka ya Bwana sasa hivi iko katika maisha yako. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya imani yako kwa Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo lazima baraka ya Abrahamu ifanye kazi katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya imani yako kwa Yesu Kristo. Kwa kama ambavyo Israel alibarikiwa kwa sababu ya damu ya ng'ombe na mbuzi, leo hii mimi na wewe tunabarikiwa kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, kwa sababu ya Yesu Kristo na damu yake. Nje ya Yesu Kristo na damu yake, baraka ya Bwana haiwezi kufanya kazi katika maisha yetu. Anayekudanganya matendo mema ndo atakupa baraka, huyo amekuuzia mbuzi kwenye gunia, huyo amekuingiza choo cha kike, my friend. Na ndio maana umejaribu miaka yote imeshindikana. Anayekwambia lazima utoe fungu la 10 ndio ubarikiwe, huyo amekudanganya. Ulitakiwa kwanza ujitambue kwamba wewe umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Then baraka ya Bwana itende kazi katika maisha yako. Baraka ya Bwana inapotenda kazi inakuletea kipato. Hicho kipato unapopata unatambua kwamba Mungu wewe ndio unayeniwezesha, na kwa kuwa wewe ndio unaniwezesha mimi kutajirika na kuchanua na kustawi, leo hii nakuja na fungu la 10, ikiwa ni heshima yangu kwako, ikiwa ni upendo wangu kwako, ikiwa ni kutambua kwamba wewe ndio unanipa nguvu za mimi kupata utajiri. Ukifanya namna hiyo, my friend, unastawi mpaka unapitiliza na muda umetuishia.
Piga simu sasa kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi kinachoitwa Dira ya Ustawi wa Mkristo. Ofa hii ni maalum kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Unaweza kupata kitabu hiki kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 11,999 tu. Kupata nakala yako piga simu sasa 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Piga simu sasa kupitia kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo. Mwalimu Huruma Gadi atakupatia majibu Kwa nini watu wengi waliookoka wanapitia changamoto za afya, uchumi na fedha, na utawezeshwa kujua siri itakayokufanya uwe na riziki za kila namna siku zote, itakayosababisha kiwango chako cha ukarimu kuongezeka, na pia imani yako itajengeka na kufanya utembee katika maisha ya afya, ustawi na ushindi kila siku, kila saa na kila dakika, pamoja na kuimarisha ushirika wako na Mungu kama Baba kupitia Roho Mtakatifu.
Baada ya mapumziko ya mafupi, rafiki, unasema du, kumbe habari yenyewe ya mjini ndio hiyo, kumbe ni Yesu na damu yake ndio inanitoa. Basi mimi namtaka Yesu. Basi hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fanya maombi yafuatayo yatoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema za Yesu Kristo. Ninaamini kwa moyo wangu wote kwamba Yesu Kristo ni mwanao. Bwana Yesu, naamini ulikufa msalabani kwa ajili yangu ili uondoe dhambi zangu, kisha ukafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Ninakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana. Ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mwezeshaji, mpaji na mstawishaji, pamoja na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Neema yake ikutunze, Roho wa Yesu Kristo akufundishe na kukukuza. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.